Umoja wa Ulaya ni kama genge la wahuni. Kikao cha Umoja wa Ulaya ni kama kikao cha wahuni. Unajua kikao cha wahuni huwa hakimalizikagi na concrete resolution. Yaani hawawezi kuwa na azimio thabiti wahuni wanavyokaa kikao chao. Kwa nini? Number one, kwa sababu huwa wahuni hawana hela. Ndio maana hawawezi kuwa na maazimio ya vikao vyao. Na ndicho kinachotokea katika Umoja wa Ulaya. Nakuthibitishia, hawa mabwana wamekaa kikao cha namna ya kumsaidia Zelensky pasipo Marekani. Yaani wanataka kuingilia ugomvi ambao sio wa kwao, waumalize wao. Number one, huu kwanza ni ujinga mkubwa. Ugomvi wa Ukraine ni wa Marekani na Urusi, na Marekani anataka umalize mwenyewe katika masharti ya Urusi ili Marekani awe na amani ya kutosha kabisa, kwa sababu akili ya Marekani ni kupambana na China, sio na Ulaya dhaifu ambayo ameibeba mgongoni. Yaani Ulaya ni kama vile Marekani ameiweka mgongoni mwake, anatembea nayo, anaisaidia, na yeye ndo alitengeneza iwe hivyo. Kipindi hicho Ulaya ilikuwa na nguvu za kupambana naye. Sasa imefika stage kuna mtu amezaliwa na nguvu kuliko Ulaya na anatishia maslahi ya Marekani. Hivyo ni lazima Marekani amwaze huyu mwenye nguvu kuliko Ulaya anayetishia maslahi yake duniani. Sasa wakati Ulaya wanakaa hichi kikao cha kudiscuss namna ya kumsaidia Zelensky na wao kujilinda pasipo na msaada wa Marekani, ambao wanamdiscuss ameshaandika barua kupeleka kwa Trump kumwambia, baba, niko tayari kusaini hilo dili la madini ili nipate garanti ya amani yangu kutoka kwako. Sikiliza kwanza Trump hapa kidogo akikiri kwamba Zelensky amemwandikia barua kwamba yuko tayari kusaini dili la madini ili apate garanti ya amani. Sikilize Trump hapa.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine. The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer. Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts. We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence. Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you. I appreciate that he sent this letter. Just got it a little while ago.
Hii barua Zelensky anamwandikia Trump, yuko na watu wa Ulaya. Unaona mchezo unaochezeka wakati Ulaya wanajiandaa waishi maisha pasipo na Marekani. Yaani kuna kama utoto fulani unachezeka yani. Shida kubwa kuita kwamba kikao cha watu wa Ulaya ni kama genge la wahuni ni Viktor Orban kuja na kusema kwamba hizo pesa watu wa Ulaya walizosema watachangisha, ambazo Ursula anapiga kelele kwamba we need to raise our defensive budget to 800 billion, yani bilioni 800. Viktor Orban ni memba wao, anakiri kwamba hizo pesa hazipo kwa sababu sisi tuna njaa, hatuna pesa ya kwenda kununua bunduki wakati unga umeisha ndani. Unaweza kwenda kununua bunduki wakati ugali una unga ndani. Vichekesho.
Said that NATO member states should only be protected as far as they contribute financially in terms of GDP expenditure. You currently spend 2.1% GDP on defence. Can you find the money to increase that? And do you think President Trump's policy is right?
Well, the policy of President Trump in that respect is more than right. So we have to spend more. The question is, for what? Because now we have various options. The first, we have to spend more money to make stronger our own military capacities and defense capacities. But at the same time, somebody should finance the Ukrainian army, which is a huge amount of money, and the Americans will not part of that in the future. Then we have to finance somehow the state of Ukraine, because otherwise it would collapse. So I think these three things together, three packages together, is just simply too much.
And are you worried about being left out of?
So I think Europe cannot afford that.
Are you worried about being left out of additional?
Hungary definitely not. Sorry?
Are you worried about being left out of additional funding if it's only shared between the coalition of the willing?
You mean additional funding is just a theory. We don't know where is the money. So at this moment, we just got information about huge, huge sum of money, which is impossible to generate from the given circumstance of the European economy. So I would be very cautious to make any commitment on financial issues, because simply we are not able to fund that.
Ndugu zangu, tunaishi nyakati nzuri sana. Yaani hizi habari nakupa kipindi ma social media ya jaja usingeweza kuzipata. Hii level ya flow of information in uncontrolled ni Mungu mwenyewe ametaka iwe. Ndugu, habari ina nguvu kuliko kombora la nuclear. Information is Powerful than anything. Ndio maana kuna watu ni wajinga, sio wa kwenda shule, kwa sababu akili yao imebe programmed kwa kutumia media ili wawe wajinga. Ndugu, ukijua tu ni namna gani habari inachakatwa mpaka inakufikia wewe, utakuwa na amani sana. Kwa hiyo Ulaya ni watoto yatima ambao wanajiona kama vile sasa hivi wanaweza kujitegemea, kumbe hakuna kitu kama hicho, ni very weak. Nikupe brief kidogo. Mara kadhaa Putin na Marekani wamewahi kusema amani ya dunia hii wameishikilia wao wawili. Yaani dunia nzima ikikaa kikao cha kumpinga Mrusi na Marekani hawawezi kufanikiwa. Population ya Urusi na Marekani tuseme ni kama milioni 500, haifiki hata B. Alafu duniani tuko bilioni 8. Yaani bilioni 8 na kadhaa. Yaani chukua watu bilioni 8 wamekaa kikao chao kushindana na watu milioni 500. Hawa watu bilioni 8 hawawezi kuwa challenge watu milioni 500. Hii milioni 500 ni Warusi jumlisha na Wamarekani, ndio watu walioshikilia the security of the world. Wao wenyewe wanakiri. Kwa nini? Stockpile ya manyuklia walioshikilia. Na hii pia ndio inampa Mchina hasira ya kuendelea kutengeneza nyuklia yake ili awe na vichwa vingi. Kila siku wa China wanatengeneza nuclear warhead ili wafikie at least 1000. Ndio malengo yao, ili na wao wawe na sauti. Wachina kiuchumi wana sauti, ila kimilitary bado hawajafikia level ya Marekani na Urusi. Wao wenyewe wanajua kuna masuala ya military experience. Mchina anapambana sana, ndio maana yuko rafiki na Mrusi, namna ya kupigana vita baridi na vita hizi high intensity and low intensity. Kuna vitu vingi Mchina anabidi ajifunze kwa Urusi, lakini usalama wa dunia hii wamewakamata wa Marekani na Warusi. Usilete comment ya imani hapa, oh ni Mungu. Tunajua ni Mungu, hiyo ni swala la imani, lakini ukitoa imani, physically speaking, kama mfunza ataingia kwenye kichwa cha Putin, anailipua dunia nzima. Hivyo hivyo kama funza ataingia kwenye kichwa cha Donald Trump, dunia inakuwa majivu. Ndio maana Wamarekani wameamua ku back down ili amani ya dunia ipatikane, na hata wenyewe wanakiri kwamba ni lazima tujifanye wajinga ili amani ya dunia ipatikane, kwa sababu Putin hana hiyo kujishusha. Ndugu, Warusi ni taifa la damdam. Kuna imagine, nikuwekee picha kidogo hapo, ni hawa ni wajane ambao wameoa waume zao wamefia vitani, wanapata heshima ndani ya ikulu ya Kremlin kukaa na Putin kudiscuss. Yaani kwamba hawa wanawake waume zao watoto zao wamekufa vitani, it's okay kwao. Yaani ni picha gani nakupa hapa? Kwamba hili ni taifa la vita, kwamba kilichotokea kwao hawawezi kushangaa, wameshaandaliwa hivyo. Hii video unayoiona Putin yuko na wajane na wengine ni wamama ambao watoto wao wamefia vitani. Picha kama hii Marekani haipo. Ujue Urusi ni taifa la vita, vita ni sehemu ya maisha yao. Ogopa hao watu. Amerika ameshaona hicho kitu, hawezi kuendelea kupata hasara ya watu ambao hawajui kupoteza. Ogopa mtu hajui kupoteza, yaani yeye anapambana tu.
Later, a private ceremony in the president's office. Vladimir Putin awarding the Hero of Russia medal to the widow of a Russian soldier. Then off to meet more women whose soldier sons and husbands have been killed.
Мы не собираемся этого делать.
We're not going to give ground, Vladimir Putin said. We need the kind of peace that suits us.
Elimika usiwe msomi.